Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameziagiza hospitali za rufaa za mikoa nchini kuanza kutengeneza mazao ya damu salama ili kuweza kuongeza wigo wa upatikanaji wa plasma kwa ajili ya kuokoa maisha ya kina mama wajawazito na wenye uhitaji. Waziri Ummy ametoa agizo hilo leo katika kilele cha maadhimisho ya Siku ya Mchangiaji Damu Duniani Juni 14 ya mwaka 2023, ikiwa ni sambamba na uzinduzi wa jengo la Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Kati lililopo Itega jijini Dodoma.
Zielekeza hospitali zote 28 za rufaa za mikoa kuanza kutengeneza mazao ya damu ili kuongeza wigo wa upatikanaji wa plasma kwa ajili ya kuokoa maisha ya kina mama. Labda nieleze kwa wananchi, hii damu tunayokusanya muda wake wa kukaa ni siku 45 tu. Damu ina expire baada ya siku 45, haipaswi kutumika. Lakini kuna maendeleo ya teknolojia, ndio maana mmesikia sasa damu, na ndio maana WHO anaanza kutuhimiza nchi kutengeneza mazao ya damu, kwa sababu mazao ya damu plasma yanaweza kukaa mwaka mzima. Kwa hiyo pia niwatake Wizara ya Afya kwenda kuzijengea uwezo hospitali hizi, maana pia lazima tuwajengee uwezo watengeneze mazao haya, lakini pia lazima tuwafanyie mafunzo ya matumizi sahihi ya damu, ikiwemo matumizi ya mazao ya damu kama plasma kwa kina mama wajawazito wanaovuja damu. Kwa hiyo Dr. Grace uko hapa, Idara ya Huduma ya Afya ya Uzazi, Mama na Mtoto ishirikiane na Mpango wa Taifa wa Damu Salama katika kuwajengea uwezo wa medical officer in charge katika na madaktari katika hospitali zetu za rufaa za mikoa, lakini pia shukeni mpaka hospitali za wilaya kuhusu matumizi sahihi ya mazao ya damu. Wajue kwamba dunia sasa hivi imebadilika, unaweza usipate ile damu yenyewe, lakini mazao ya damu yakaweza kukusaidia. Lakini jambo la nne ambalo nataka kulielekeza hapa ni kwa halmashauri zote 184 nchini kutenga fedha katika bajeti zao kwa ajili ya shughuli za kuhamasisha na kukusanya damu. Sasa hivi hakuna tena kisingizio. Kwa hiyo tunazitaka kila halmashauri kwenye bajeti zao za afya kuhakikisha kuna kifungu kwa ajili ya shughuli za kuhamasisha na kukusanya damu. Na hili nimeshasema, mnaandaa matukio yenu manne tu kwa mwaka, na wananchi saa nyingine umwambie aje hospitali anaona uvivu. Leo ukisikia kuna mechi Simba na Yanga, halmashauri nenda kaweke tenti lako watu wakachangie damu. Umesikia kuna shughuli kubwa ya kiserikali, nenda kaweke tenti lako watu wakachangie damu. Kwa hiyo jambo hili Dr. Grace nataka mlisimamie, bajeti ya kuchangia damu. Na nimeshaelekeza kati ya vifaa, kati ya dawa muhimu au vitu muhimu ambavyo nataka vipatikane kwa 100% nchini, ya kwanza ni chanjo za watoto. Chanjo za watoto, hakuna duka binafsi la chanjo za watoto. Jambo la pili ni damu salama. Hakuna benki au duka mtu akaenda kununua damu. Damu inapatikana katika benki ya serikali peke yake. Kwa hiyo hata leo nikiambiwa waziri Mheshimiwa Nyongo, ukiniambia tunakupa uje na vitu viwili, nitaandika hela zangu nitazipeleka kwenye mambo mawili: chanjo za watoto, damu salama, kwa sababu watu hawawezi kuzipata sehemu nyingine popote. Kwa hiyo nazielekeza halmashauri zote suala la kuhamasisha watu kuchangia damu, kukusanya damu ni jukumu la halmashauri. Rais Samia ameshawapunguzia mizigo. Zamani mlikuwa mnanunua mifuko MSD. Kuanzia mwaka huu, mwaka jana, mifuko inatolewa bure. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nataka kulisisitiza.